Yes, hujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania unapoitazama Smart Habari kama sehemu pekee ya kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani zikiwemo tetesi za usajili, makala pamoja na uchambuzi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi na labda ungependa kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka hapa, ni kusi usubscribe kisha ubofya alama ya kengele. Sote kwa pamoja tunafahamu timu ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga, timu ya wananchi chini ya uongozi makini kabisa wa Engineer Hersi Ali Saidi inajiandaa kwa msimu ujao wa 2025-2026 na michuano mbalimbali kama vile NBC Premier League, CRDB Federation Cup pamoja na le kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa timu hiyo inahusishwa na usajili wa mchezaji winga hatari na midfielder kisheti anayefahamika kwa jina la Jean Claude Garimugisha mwenye umri wa miaka 19 ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudani ambayo inanolewa na kocha Florent Ibenge. Mchezaji huyu kama tutakumbuka kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal iliyofanyika kule Mauritania, mchezaji huyu alikuwa ni mwiba mkali kweli kweli, ni winga asiyeshikika kirahisi, na Young Africans wanamchukua kama mchezaji ambaye atakwenda kuziba pengo la Kennedy Musonda ambaye msimu huu utakapoisha basi atapewa mkono wa kwaheri. Tunafahamu Musonda alijiunga na Yanga msimu wa 2022-2023 katika dirisha dogo la Januari akitokea katika klabu ya Power Dynamo, lakini baada ya Nabi kuondoka mchezaji huyo hajawa na mchango mzuri ndani ya kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivyo baada ya Musonda kuondoka na kujiunga na timu kama TP Mazembe ambazo zimeonyesha uhitaji wa saini yake kwa muda mrefu, basi Jean Claude Garimugisha atajiunga na mabingwa mara 30 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.